Mmepoteza mchezo wenu kwa mabao matatu. Timu yako umeonaje mchezo wa leo ukiwa ni mchezo mwingine kabisa mkizidi kupoteza pointi kwenye michuano hii ya Ligi Kuu Tanzania Bara msimu huu?
Nikirifaa kwenye michezo yetu miwili ya mwanzo dhidi ya Prison, dhidi ya Mbeya City, na nikiangalia kwenye mchezo huu wa Simba na uono tofauti mkubwa. Hata nyinyi pia mtakuwa ni mashahidi. Timu yetu imecheza mpira mzuri sana, yako mapungufu machache kwenye eneo la umaliziaji. Naamini mwalimu akilifanyia kazi hilo, tulikuwa na uwezo pia wa kuweza kushinda au kutoa sare siku ya leo. Kwa hiyo mapungufu ni machache. Of course tumepoteza michezo miwili ya mwanzo, tumedraw michezo miwili iliyofuata. Target ilikuwa ni kushinda pia michezo miwili iliyofuata. Tumemfunga Geita leo, of course tulikuwa tunatarajia pia tutapata matokeo katika mchezo wa leo, lakini bahati haikuwa kwetu. Tumecheza vizuri, tumepossess mipira vizuri, wenzetu wametumia mapungufu yetu, wametuadhibu, ndio mpira.
Bana, maneno mengi kwenye mechi hii ilikuwa ni kauli yako ambayo ilisambaa sana kwenye mitandao ya kijamii kwamba endapo mtapoteza mchezo wa leo utajiuzuru nafasi kama msemaji. Sasa tayari mmeshapoteza mchezo tena kwa mabao matatu. Tutegemee kauli yako ya wewe kustaafu kwa msemaji?
Nadhani nilishakanusha. Sauti yangu mlisikia nikikanusha, lakini hamkusikia sauti yangu nikisema maneno ya kujiuzuru. Kwa hiyo kwanza niseme aliyefanya kile kitu sijui alifanya kwa nia gani. Inawezekana alikuwa alifanya kwa ajili ya kuboost mchezo na yeye mwenyewe, of course siwezi kumlaumu. Ndio mambo ya soka. Soka letu la Bongo tunalifahamu, soka letu la Tanzania, vitu kama hivyo lazima vitokee ili vitu vingine viweze kuendelea. Kwa hiyo ni sehemu ya mchezo, ni sehemu ya kuboost mechi zetu. Kwa hiyo haikuwa kauli yangu. Kwa hiyo kama sikusema hivyo maana yake siwezi kujiuzuru. Napenda football na upenda mchezo wa mpira wa miguu. Umeshanielewa vizuri. Kwa hiyo sio rahisi kama alivyosema. Mimi ni mwanamichezo, nafahamu kwenye soka. Yaani toka siku ya kwanza nasema naingia kwenye michezo, nafahamu kuna matokeo matatu. Kuna kushinda, kuna kupoteza, kuna kudraw. Na nilisema kwamba nitakuwa tayari kwa matokeo yote ambayo yatakayo yametokea. Kwa hiyo tumefungwa, tumekubali, we have been beaten. Tunasonga mbele kuangalia mchezo unaofuata.
Unahisi sababu kubwa yenyewe kupoteza mchezo wa leo ni nini? Ni kwa sababu ya ukubwa wa Simba au kuna mambo ya technical ambayo yamefanya wenyewe kupoteza game ya leo?
Hatuwezi kukataa uhalisia. Dodoma Jiji na Simba hatuko kwenye level ambazo zinafanana sana. Tunashiriki tu ligi moja, lakini sisi ni msimu wetu wa tatu kwenye ligi, wao wenzetu wameanza zamani, tumewakuta. Kwa hiyo ukiangalia pia hata umri wa kuingia kwenye ligi na uzoefu, wenzetu wana uzoefu mkubwa kuliko sisi. Kwa hiyo hilo ni moja, lakini la pili tumecheza mpira mzuri sana, naweza nikasema kuliko michezo yetu mingine yote iliyopita. Kwa hiyo wachezaji, mimi kama afisa habari siwadai, lakini pia hata club na management hatuwadai kwa sababu wamepambana mpaka jasho lao la mwisho. Mapungufu machache sana kwenye eneo la umaliziaji yametupotezea focus, tukashindwa kupata matokeo, lakini boys wamepambana, wamefight na tumepata hicho ambacho tumekipata. Ni sehemu ya mchezo, tumepoteza, tukajipanga kwa ajili ya mchezo unaofuata.
Nikutakie jioni njema.
Asante sana.